Wanasema pavukapo moshi pana moto, na penye moto kuna jambo. Na ni kweli kulikuwa na jambo, na jambo lenyewe likiwa ni kuiteketeza mihadarati aina ya cocaine katika makao makuu ya upelelezi wa jinai hapa jijini Nairobi. Mihadarati hii ikiwa kwa miaka 3 imewekwa kama ushahidi na kuchambuliwa mahakamani. Ila Jumatano adhuhuri, serikali ilipokea ilani na kuteketeza kilo 100 mihadarati aina ya cocaine iliyo na thamani ya shilingi milioni 598 pesa taslimu. Hafla iliyohudhuriwa na waziri wa usalama Dr. Fred Matiang'i, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji na mkurugenzi wa upelelezi wa jinai George Kinoti. Dawa hizo za kulevya zinasemekana kusafirishwa kutoka nchi ya Brazil na kusafirishwa Uhispania hadi Oman kabla ya kunaswa mjini Mombasa mwaka 2016.
This is part of a system that has integrity and that churns the right results that we want.
Our country is not going to develop when we live with this kind of madness around and we treat the people who engage in it as though they are ordinary people. These are not ordinary people. They are enemies to our country.
Wakati huo, Mkenya na raia wa Uingereza ndio walionaswa na kushtakiwa kwa tuhuma za ulanguzi mwaka jana. Aidha, kesi hiyo ilitupiliwa mbali mwezi Machi kabla serikali kupokea ilani ya kuteketeza mihadarati hizo mwaka huu.
Because there are times people tell us, oh, this is a very serious issue. It's a dangerous war. I am not deluded.
Waziri wa usalama Dr. Fred Matiang'i ametoa onyo kali kwa walanguzi wa mihadarati na kusema kwamba sheria utakabiliana nao vilivyo.
We enjoyed protection in the past from within our ranks and from our security sector. My declaration to you today is that that kind of thing will never happen again in our country.
Katika wiki zijazo, serikali inatarajiwa kuweka wazi matangazo maalum kuhusiana na vita dhidi ya ulanguzi wa mihadarati nchini, huku vijana wakishauriwa kuacha mihadarati. Hatua mwafaka katika vita dhidi ya mihadarati nchini, hii ikiwa hatua ya kuashiria kwamba serikali haitalegeza kamba kamwe katika vita hii. Shukri Wachu, K24, katika makao makuu ya DCI, Nairobi.